Ulimwengu wetu, ulimwengu wetu.
Yaani wewe huwezi kufanya kazi bila mfanyakazi. Umetoka kazini na njaa, hujapika chakula chochote kile, na ninaongea na mtumbulie macho yako. Hivi wewe mwanamke muumbaje wewe? Okay, mfanyakazi hayupo, ina maana hizi nguo hazitafuliwa, usafi hautafanyika, hatutakula ndani, si ndio manake? Wewe mwanamke wewe.
Ishia hapo hapo tena, ujishikilie. Kwa hiyo ulidhania mimi hapo umenileta kama mfanyakazi, sio? Nikufulie, nikupikie, nikuzalie kwa akili zako timamu, si ndio? Usinichoshe.
Sawa. Yaani wewe mwanamke una roho mbaya sana na wivu wa kijinga. Kila mfanyakazi anayekuja hapo unashindwa kukaa naye, unawafanyia mambo ya ajabu ya kinyama. Huwa najiuliza sana, hivi siku mimi siko hapa nyumbani, mke wangu, ukapata shida, nani atakusaidia? Ili hali jamii nzima hii yote wewe ni adui yako. Badilika mke wangu. Nikwambie tu, badilika.
Hebu ishie huko huko. Maana leo mizimu yako imepanda. Usinichefue. Kwanza hapa nilipo na njaa.
Sawa.
Ulimwengu wetu.
Samahani, naomba nikuulize swali kama hutojali. Hivi jana ulikuwa unatoka wapi na ulikuwa unaelekea wapi?
Yaani kaka, sina pa kwenda.
Una pa kwenda? Kwani kwenu ni wapi?
No, usilie sasa.
Usilie.
Nasikia? Usilie sasa.
Dada, nyamaza.
Unasikia? Unasikia? Nyamaza. Usilie, pole pole pole. Kuanzia leo dada, utakuwa ndugu yetu. Utakaa na sisi na sisi tutakuwa ndugu zako, sawa? Usilie sasa. Pole sana, pole sana dada.
Pole sana dada, pole sana.
Sawa. Tutakachokula na wewe utakula hicho hicho dada yangu. Sawa? Haya ni mapito, usilie. Pole sana dada.
Pole sana. Pole.
Pole sana, sawa?
Pole.
Ulimwengu wetu.
Mume wangu. Mume wangu.
Unasema?
Mimi kuna kitu nataka nikwambie. Kiukweli nimechoka. Yaani nimechoka hizi kazi zinanichosha. Ona mtu anavyonisumbua kama hivi. Bado kufua, bado kupika, kazi zote mimi. Nimechoka, nahitaji mfanya kazi.
Hivi mwanamke, shida yangu shida yako.
Mimi tena. Mimi ndo mwenye shida.
Nisikize nikwambie.
Sitaki kuamini.
Hivi unafahamu hii nyumba huku mwenye shida ni wewe? Nisikize nikwambie. Wafanyakazi wangapi wanakuja humu ndani? Wanakaa siku mbili tu wanaondoka. Juzi tu hapo Sofia amekuja amekaa wiki hiyo moja. Ameondoka. Hivyo uone una wivu wa kijinga sana wewe? Una wivu wa kijinga, una tabia ya hovyo sana mwanamke wewe. Usipobadilika wewe, huu mtaa wote huko kama adui zako. Nisikize nikwambie. Badilika wewe mwanamke. Una tabia mbaya sana. Una roho mbaya sana mwanamke.
Sasa yote kwa yote, nataka nikaishi na wenye roho mbaya wenzangu. Mimi sina roho mbaya leo hii.
Ndio, una roho mbaya.
Sawa.
Una roho mbaya sana.
Sawa, ngoja nikuonyeshe. Baki naye.
Ulimwengu wetu, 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 ulimwengu wetu.
Dada, shida nini?
Asa mwanangu, mbona umekaa?
Kaka, nimechoka.
Wewe unachokaje na maisha haya mwanangu? Unachokaje na maisha haya? Wewe maisha unaona mazuri ya.
Kaka, kuna vitu vingine vinachosha kaka. We hesabu juzi jana tunafanya kazi hatujalipwa, eh? Mpaka saa hizi bosi hajafika. Anafikiri tunakulaje sasa?
Fanya kazi kwanza, hela baadaye. Nishakwambia kila siku nakwambiaga bro.
Sasa unasikia kaka? Wewe malizia hichi kitanda, alafu naenda kumalizia kale ka showcase.
Hivyo sishindi. Hiyo haina shida, hivyo sishindi. Sawa. Hii kazi hata peke yangu ukiniachia ni tu fresh.
Sema ni poa.
Ulimwengu wetu, ulimwengu wetu, ulimwengu wetu, ulimwengu wetu, ulimwengu wetu, ulimwengu.
Kaka, unalala tena kaka kazini? Kweli?
Kaka, nimekwambia nimechoka kaka. Sema cha kufanya mwanangu. Hebu tupumzike basi hata kidogo.
Ila umeshamaliza?
Ulimwengu wetu, ulimwengu wetu, ulimwengu wetu, ulimwengu.
Wewe tena umefuata nini humu ndani? Umesahau nini humu ndani?
Nimekuja kuilea familia yangu.
Wewe toka nje.